Mchezo safi. Asante. Hapa mbeleni hapa ni mwenyekiti wa chama wilaya. Mmenielewa? Vijana, lengo kuu la kwetu hapa, lengo kuu la hii ligi ya mbuzi. Kwanza vijana, naomba hakika lete mbuzi aje hapa. Hatuwezi kuongea hivi bila kumuona mbuzi. Timu ziko tatu: veterani, Yoso ya kati na Yoso under 20. Tunacheza mzunguko, tunakutana mara mbili mara mbili. Bingwa atapokea mbuzi, mshindi wa pili hamna chochote, mshindi wa tatu hamna chochote. Mashindano yetu tunakutana mara mbili mara mbili kila timu. Lengo kuu la kwetu ni kuhamasisha wananchi wote wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Mimi hapa kama mimi mwenyekiti kitongoji, ndio maana nimeamua nihamasishe hili swala, vijana wajitokeze kwa wingi, na ndio maana hapa saizi hapa wako wengi vijana, ili kujiandikisha hata baadaye mambo yaende vizuri. Kabla ya yote, nisiwe mchoyo wa fadhila, namkaribisha mwenye
Jambo la kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye mwingi wa rehema, tujalia afya na hatimaye leo, siku ya leo ametufanya kwamba tuwepo katika kiwanja hiki. Lakini nafasi ya pili nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nampongeza? Kwa sababu moja ya majukumu yake anayoyafanya kila kuitwapo leo, akiitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ya mwaka 2020 2025, moja ya vitu ambavyo ameweka msisitizo mama ni pamoja na michezo. Kwa sababu mama anajua, anatambua kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, pia michezo ni burudani.
Mwanzo penyewe pale unafikia pale kuna timu ya bodaboda
Na michezo inatufanya tuwe pamoja.
na wale watoto ambao huwezi kuweka kwenye mbaya.
Nadhani mtakuwa mashahidi ndugu zangu vijana kwamba katika kada ya michezo mama ameitendea haki. Na kwa maneno yaliyozoeleka wengi huwa mnasema mama ameupiga mwingi. Hata nchi yetu sasa hivi kwa michezo hasa mpira tumekwenda juu katika viwango vya kafu kwa sababu ya namna Mheshimiwa Rais alivyojipambanua na mipango yake alivyoiweka na wasimamizi wake wanavyoendana na yeye. Hatimaye sasa hivi nchi yetu katika Afrika tumefika kiwango cha juu sana. Uongo kweli ndugu zangu? Hivyo mimi nikiwa ni miongoni mwa watu tunaomwakilisha mwenyekiti wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano akiitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwenye uchaguzi mkuu Chama cha Mapinduzi ndio kilichoshinda uchaguzi na kikaunda serikali, na sisi wajibu wetu kama viongozi wa chama ni kuisimamia serikali na kuona kama wanaitekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Ndio maana leo niko mahali hapa. Kipekee nichukue nafasi hii kumpongeza kitongoji wa kitongoji cha mwenyekiti, mwenyekiti wa kitongoji cha Ilongero. Unatumia majina gani?
Kajimba Brown Kamage.
Kajimba Brown Kamage. Nadhani wote tunamfahamu mwenyekiti wetu wa kitongoji. Hebu naomba tumpigie makofi. Nadhani ni kwa mara ya kwanza kuwaona viongozi kama kijana huyu. Rai yangu ni waombe, majira tulionayo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Rai yangu kwenu vijana, naomba mjitokeze kwenye uchaguzi. Ombeni nafasi, ni haki yenu ya kikatiba. Mnapopata vijana kwenye nafasi mbalimbali za kiuongozi kwenye jamii, hawa vijana watapata nafasi ya kuwasemeni. Mfano mzuri mlionao kwenye jimbo la Makete. Mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga ana miaka mingapi? Nani anayemfahamu? Yule ni kijana. Nisipokosea mpaka sasa hivi ana miaka 38, ni kijana. Mpigeni makofi mbunge wenu. Na yeye alithubutu Kwamba sisi vijana ni haki yetu, na nadhani mnaona jinsi namna gani anavyowasemeeni vijana. Kwa hiyo kwa mfano huo, rai yangu ni waombe, utakapokuwa umefika wakati wa kutoa fomu, kuchukua fomu, kujaza fomu, gombeni nafasi mbalimbali. Kwa mfano, nafasi ya kuwa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa au serikali ya kijiji, lakini pia na zile nafasi za wajumbe kwenye halmashauri kuu ya kijiji. Naomba nisiishie hapo, hata mwakani kuna nafasi za udiwani, kuna nafasi za ubunge. Ni haki yenu ya kikatiba. Dirisha likifunguliwa, kila mmoja ana haki ya kuchukua fomu na akajaza akaomba nafasi hiyo. Naomba ila kwenye nafasi ya urais, sisi Chama cha Mapinduzi tunamwamini mama kwamba anatosha. Mitano tena kwa mama, mpigeni makofi. Mmenielewa? Hilo la pili. Lakini la tatu ni waombe, naomba nitumie nafasi hii niwaombe sana vijana. Kwenye Biblia inasema hivi, na wategemeeni sana vijana kwa sababu mna nguvu. Vivyo hivyo katika umma wa Watanzania, mtaji wetu na muhimili mkubwa wa shughuli nyingi katika nchi yetu tunategemeeni vijana. Sasa niwaombe, naomba niwaombe sana, pindi itakapokuwa umefika muda wa mkoa wetu wa Njombe, wakati wa kujiandikisha kuboresha daftari la wapiga kura, naomba tujitokeze kwa wengi. Sawa ndugu zangu, mnanielewa? Maanake ili mpate viongozi wa kuwasemeni vizuri, lazima mshiriki kupiga kura. Tusibakie na dhana ile kwamba tutashinda. No. Nenda kahakiki, lakini pia kama haumo kwenye listi, umefikisha umri wa miaka 18, ni haki yako ya kikatiba kushiriki uchaguzi na kujiandikisha ili ukapate sifa ya kuwa mpiga kura, ukamchague kiongozi unayefikiri, unayedhani atatosha kukuongoza kwa nafasi ambayo itakuwa iko mbele yako. Sambamba na hilo, niwaombe sana vijana wangu, naomba mjitokeze kusajiliwa. Chama cha Mapinduzi tunasajili sasa hivi ili tupate kadi za electronics. Zina kazi kubwa sana. Nadhani miongoni mwenu mnajua. Hata hivi nilikuwa nampigia mwenyekiti wa umoja wa vijana kata Ipelele kwamba tutumie pia jukwaa hili baada ya shindano lenu afanye kazi ya usajili. Maana unaingia kwenye mfumo ili uje upate kadi, uwe na uhakika. Naomba niwaambieni ndugu zangu, watu wengine huwa wanasema hawa wamekuja kupiga siasa hapa. Siasa ndio maisha. Watu wao wana tafsiri tofauti. Mnanielewa vijana? Vijana oye! Michezo oye! Haya ninayoongea mnanielewa? Naomba niwaambie siasa ndio maisha. Na chama pekee, naomba niwaambieni, chama pekee ambacho kina chenye uwezo wa kuleta maendeleo katika nchi hii ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya aina ya demokrasia iliyopo huko. Pia unapokuwa mwanachama wa chama hiki unapata nafasi ya kuwa na sauti ya kudai jambo lolote, hata kuhusiana na michezo mlionayo ndani ya kitongoji, ndani ya kijiji, ndani ya kata. Sawa ndugu zangu, ni haki yenu ya msingi. Kwa hiyo rai yangu ni waombe, kama huyu bwana atapata nafasi ya kuja hapa, basi naomba tujiandikishe, wale ambao hawakupata nafasi ya kujisajili kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia mfumo wa electronics. Mmenielewa ndugu zangu? Na ni moja ya jambo ambalo limenipa hamasa nifike hapa. Mwisho, mimi mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala wilaya ya Makete, mimi ni kati ya waumini wa michezo. Na hapa mfano mmoja mdogo. Juzi hapa kwenye kilele cha wananchi, mimi ni Yanga, lakini Simba na Yanga wote ni wa kwangu. Niwaombe. Juzi hapa wakati wa kilele cha Simba na Yanga, niwapongeze kwanza, nianze na Simba.
Mlishawishi wana Yanga na wenyewe waone mitazamo ya kuwa na sherehe zinazofika ukomo kwa ajili ya klabu yao. Simba hamkufanya vizuri kwenye eneo lenu. Naomba nitaje machache. Mwakani kiwapendeza, jiorganize vizuri. Kwanza muwe na tawi kwenye kata ya Ipelele, wanachama wasiopungua 100. Faida ya kuwa mwanachama, mnapokuwa na tawi lenu kwenye klabu yenu ya Simba, bidhaa mbalimbali. Kwa mfano kama huu msimu alikuwa anatangaza jezi mpya, mnapata kipunguzi kwenye bei ya jezi. Nadhani wengi mlikuwa hamjui hilo. Jezi mmenunua shilingi ngapi hapa? Lakini sasa once mnapokuwa mna tawi lenu na ni wanachama wa klabu ya Simba, zile jezi mna uwezo wa kuzipata hata kwa shilingi 30 badala ya shilingi 45,000 na mambo mengine. Lakini jambo la pili, mjiwekee mikakati kwamba lazima muwe na shughuli za kijamii. Kwa mfano, siku ya kilele kama siku ile, mna kituo cha afya hapa, mngeweza kujitoleeni kwenda kutoa damu pale kwa idadi yenu. Mnakwenda mnafanya usafi, mnatoa zawadi. Ndio vitu mahususi, na ni moja ya vigezo ambavyo mnapohitaji kufungua tawi lazima hizi shughuli muwe nazo. Sasa huu ujumbe nimeutoa naunganisha hata upande wa pili Yanga. Kwenye kilele chao Yanga walienda kuwaona wagonjwa pale, waliwapelekea takriban shilingi 124,000 nisipokosea mtendaji wakati. Lakini naombeni msigombane, michezo inatuleta pamoja, sio ugomvi. Shindaneni ili tuone tija ya kuwa na michezo. Baada ya maneno haya, kiongozi wenu ambaye ndiye mshawishi namba 1 kwenye michezo amesema mshindi wa kwanza ni mbuzi, na mimi mbuzi nimemuona. Sasa kwa kuwa sikulijua hili kwamba kutakuwa na mshindi namba 2 na namba 3 hakuna chochote, naomba mniombee. Nafasi hii sikuipata kwa bahati mbaya. Hiyo siku ya fainali mtakapokuwa mnakabidhi mwenyekiti wa kitongoji, na ninashukuru kwamba mtendaji wa kijiji yupo hapa, na mimi nitaweka alama ili kuhakikisha mshindi namba 2 na namba 3 angalau wanatoka na alama. Uongo kweli? Mwenyekiti anatosha hatoshi? Mwisho sana kuliko yote, niwapongeze wote mliojitokeza kwenye michezo, lakini kubwa zaidi nipeleke salamu kwa ndugu zetu waliotoka Ikonda kuja mpaka hapa ili kuhakikisha kwamba haya matukio yanayofanyika Ipelele wana Makete wanayapata na Watanzania. Mimi niwapeni hongereni sana. Moyo huo endeleeni nao. Sisi kama chama wilaya na serikali ya wilaya Makete, pindi mnapoona kwamba kuna changamoto, naomba msisite kutushirikisha, hatuwezi kuwaacha. Ili kundi ndio nguvu ya taifa, na Mama Samia anahangaika kwenu juu ya ajira, kuboresha michezo na mambo mengine. Baada ya maneno haya, ni imani yangu kwamba mwakani mama mitano tena. Uongo kweli? Uongo kweli? Na nyie mwakani mtajitokeza kwenye nafasi ya ubunge na udiwani, msiwaachie hao. Na kwenye serikali za mitaa, nahitaji kata ya Ipelele, kitongoji chako cha Ilongero, na bahati nzuri mtendaji wa kijiji huko hapa, nahitaji kwenye kijiji hiki kura zote kwa Chama cha Mapinduzi. Sihitaji kuona mwenyekiti mwingine wa toka chama kingine. Nadhani kwa sababu ndio kipenzi cha Wanaipelele, wanakipenda chama kwa sababu ya mambo wanayoyafanya, na ndio maana hata leo niko hapa. Mliponialika au kupitia kitongoji wenu, mpongezeni sana. Alinipigia simu nikiwa Mbeya, nikasema kwa sababu ya vijana nitafika. Niko hapa namwakilisha Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Kwa hiyo muone sauti ya Mheshimiwa Rais au uwepo wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya, zile zawadi nitaziangalia mshindi wa pili na watatu, ili wasijione kama walifika hapa kwa bahati mbaya. Baada ya maneno haya, jina langu naitwa Clemence Mwaute Ngajilo, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wilaya ya Makete. CCM oye! Vijana oye! Michezo oye! Waandishi wa habari oye! Baada ya maneno haya, naomba nirudishe itifaki kwa utaratibu unaofuata. Asante.